Asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Samson Fredrick. Nipo hapa Tegeta katika kanisa la Pentecost chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Mimi ni mwalimu ambaye nimepata wito wa kufundisha mambo mbalimbali ya kijamii yanayohusiana na ndoa, mahusiano, uchumi, biashara, malezi bora ya watoto. Na leo nina topic nzuri ambayo ninatamani nishirikiane na wewe. Topic nzuri sana, lakini kabla hatujaanza hii topic, niombe utusaidie kusubscribe. Hapo chini hapo utaona kuna maneno yameandikwa subscribe, lakini pia utaona kikengele ambacho ukikibonyeza utakuwa wa kwanza kupewa taarifa ya masomo mbalimbali ambayo tutayaweka. Kwa hiyo naomba utusaidie kusubscribe. Alafu kusubscribe sio kwamba utatoa hela, ni bure. Bonyeza tu hicho kikengele, lakini pia utakuwa umeonyesha roho ya upendo na kusupport kazi tunayoifanya. Leo ninakwenda kuzungumza topic moja nzuri sana na nafikiri itakuwa ni topic ambayo itawasaidia wengi. Topic inasema mambo 10 ya kufanya uwe tajiri mkubwa. Mambo 10 ya kufanya uwe tajiri mkubwa. Unajua ili uweze kuwa tajiri kuna mambo unatakiwa ufanye, kuna mambo unatakiwa uache. Sasa leo nimekuja na mambo 10 ya kufanya ili uweze kuwa tajiri mkubwa. Jambo la kwanza, ili uweze kuwa tajiri mkubwa ni lazima uhakikishe unajiajiri. Namba 1, hakikisha unajiajiri. Hakikisha unajiajiri. Unajua matajiri wengi unaowaona duniani wamejiajiri. Matajiri wengi unaowaona duniani wamejiajiri. Karibia asilimia hata 80-90 ya matajiri wengi unaowaona wamejiajiri. Hakuna tajiri ambaye anategemea mshahara mwisho wa mwezi. Hakuna tajiri anayetegemea mshahara mwisho wa mwezi. Hata kama yupo tajiri ambaye anategemea mshahara mwisho wa mwezi, huyo ni tajiri ambaye pia anafanya kazi ya kuajiriwa, lakini pia ana biashara zake kawekeza, ana miradi yake kawekeza. Na miradi inapokuwa, mara nyingi watu hawa huwa wanaamua kuacha kazi ya kuajiriwa, wanakwenda kwenye miradi yao kusimamia miradi yao. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi ya kuajiriwa kutegemea mshahara wa mwisho wa mwezi, hapo upo unatimiza maono ya mwenzako wakati maono yako yanakufa. Kwa hiyo ili uweze kufanya vizuri, tafuta biashara ya kujiajiri, na tena isiwe moja, tafuta biashara 2 3 ambazo zinaweza zikawa zinakubusti ili kuweza kupatia kipato. Hakuna tajiri ambaye kaajiriwa. Kama yupo ni wachache, kama wapo ni wachache, sio wengi. Kwa hiyo jambo la kwanza, jiajiri, jitengenezee fikra na ujasiri wa kujiajiri. Acha uoga, jiajiri. Hakuna matajiri wengi wamejiajiri. Matajiri wengi wamejiajiri. Jambo la pili, jitahidi kujifunza vitu vipya kila siku. Jitahidi kujifunza vitu vipya kila siku. Kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawaongezea watu thamani ni kujiupdate katika vitu wanavyovifanya. Kama wewe ni daktari, ni kweli unaweza kuwa umemaliza degree, lakini utendaji kazi wako physically unaweza usiwe mkubwa kivile. Kwa hiyo ili uweze kuwa daktari mzuri ni lazima uhakikishe unajifunza vitu vipya kila siku. Vile ambavyo huviwezi uviweze, kile ambacho ukiwezi unakiweza. Unatakiwa uwe ni mtu wa kujiupdate kila siku na mtu unayetamani kujifunza kila siku. Kwa hiyo katika biashara yako ya kujiajiri, jitahidi sana ujifunze vitu vipya kila siku. Usipende kuwa mtu ambaye hupendi kujifunza. Kuna watu wengine hawapendi kukosolewa, hawapendi ukimwambia kwamba hichi kitu umekifanya vibaya, badala ya kufurahi kwamba anaweza akajiupdate na kufanya vizuri zaidi, badala yake anakuchukia. Ukiwa ni mtu ambaye unachukia unapoambiwa pale unapokosea, ndugu yangu, hautoboi.
Hauwezi kuwa tajiri. Ili uweze kuwa tajiri mkubwa, ni lazima uache tabia ya kununanuna unapokuwa umekosolewa. Matajiri wengi huwa wanaajiri hadi watu kwa ajili ya kuwashauri. Wanaajiri watu kwa ajili ya kuwashauri kuhusiana na miradi yao. Sasa wewe mtu kaja kukushauri unanuna, kosa uchukue hata 10,000 umpe, unanuna. Tamani ujifunze vitu vipya kila siku. Jifunze vitu vipya. Fuatilia watu waliofanikiwa, jifunze. Unapojifunza vitu vipya unajiongezea thamani katika kile unachokifanya. Na kwa tabia hiyo utajikuta unakuwa tajiri mkubwa. Jambo la tatu, kuwa na mitazamo chanya. Unapotaka kuwa tajiri, katika kila jambo unalolifanya, jitahidi kuwa na mtazamo chanya. Siku zote fursa zinatokea kwenye changamoto. Fursa zinatokea kwenye changamoto. Sasa tofauti ya maskini na tajiri ipo katika kuchukulia changamoto. Tajiri akiangalia changamoto anaiona kwake ni fursa, lakini maskini akiangalia changamoto anaona kwamba ameonewa, anaona kama Mungu ampendi. Lakini tajiri akiona changamoto anaona kwamba hii ni fursa. Matajiri wengi wanabadilisha changamoto kuwa fursa. Matajiri wengi wanabadilisha matatizo kuwa fursa. Matajiri wengi wanabadilisha hali mbaya kuiona kwamba ni fursa ya kibiashara. Kwa hiyo kuwa na mitazamo chanya. Ukiona kuna tatizo lolote, kuna changamoto yoyote, itumie hiyo changamoto uone ni namna gani unavyoweza kuibadilisha kuwa fursa kwa ajili ya wewe kujipatia pesa. Badilisha changamoto kuwa fursa. Na ili uwe na uwezo wa kubadilisha changamoto kuwa fursa, ni lazima uwe na mtazamo chanya katika kila wakati, katika kila jambo unaloliona, kuwa na mtazamo chanya. Jambo la nne, jitahidi uwe na vyanzo vya pesa zaidi ya viwili. Jitahidi uwe na vyanzo vya pesa zaidi ya viwili. Ndugu yangu mpendwa, ngoja nikwambie, ukiona una tabia hizi usipoziacha hautakuwa tajiri. Ukiona labda umeajiriwa alafu mshahara haujaingia, unaanza kuulizia mshahara, hivi mshahara hajatuwekea, hivi mshahara hajatuwekea, hivi mshahara kwani unatoka lini? Maskini yeyote ana maswali kama haya, hivi mshahara hajaweka, hivi mshahara hajatuwekea, hivi mshahara anatuwekea lini, hivi mshahara ukoje? Yaani kabla ya mshahara kuingia, yani ni kama unafika pap na unapitiliza, unaenda kwa mangi, unaenda kule ulikokopa, yani ndani ya siku mbili mshahara wako umeisha. Ndugu yangu, you will die poor. If you need to be rich, make sure that you have a lot of sources of income. Make multiple sources of income in order to get prospered. Ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa tajiri, hakikisha una vyanzo zaidi ya viwili vya mapato, ili hata kama kimoja kikikwama, vyanzo vyako vingine vinaendelea. Hata viwili vikikwama, vitatu vimepanda, vimebumu. Unatakiwa uwe na vyanzo vingi vingi vya mapato, vyanzo vingi vya mapato. Lakini ukiwa unategemea mshahara alafu mshahara ukachelewa miezi mitatu minne, ndugu yangu, utaanza kulaumu na vitu ambavyo hata havilaumiki. Unaweza ukalaumu hata paka wa jirani yako, kumbe tatizo huna hela. Jitahidi upate hela, alafu hela inakuongezea heshima. Usilalamike uheshimiwi, huna hela, tafuta hela, tafuta hela. Jitahidi kutafuta hela, kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Alafu ukiwa na hela, ngoja nikwambie, ukiwa na hela heshima inakuja yenyewe tu. Unaingia sehemu watu wanasimama, mheshimiwa kaingia, nini, una hela. Sasa wewe hata dagaa wa Mwanza una, ndugu yangu, nani atakayekuheshimu? Katika Biblia inasema maskini huchukiwa hata na ndugu zake, lakini tajiri ana marafiki wengi. Kwa hiyo tafuta hela, hela ni jambo la msingi. Na ili uweze kutafuta hela, jitahidi kuanzisha vyanzo mbalimbali vya uchumi, vya mapato. Jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi uwe na vyanzo vya pesa zaidi ya viwili. Jambo la tano, ni lazima uwe mpambanaji na si mtu wa kulalamika.
Jitahidi uwe mpambanaji na si mtu wa kulalamika. Dalili mojawapo ya watu ambao wameshindwa ni walalamikaji. Dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba umeshindwa ni kulalamika. Unaanza kulalamika, unaanza kunung'unika, ukiona wewe ni mtu wa kulalamika sana, baba hakunisomesha, kwani nani alikwambia kwamba elimu ndio chanzo cha kufanya wewe uwe tajiri? Watu wengi waliofanikiwa kimaisha hata shule hawakwenda. Kufanya utafiti, mimi nimejaribu kufanya utafiti, watu wengi sana ambao walifanikiwa hawakwenda shule. Walichokifanya waligeuza tu changamoto ikawa fursa, wakajikuta wamefanikiwa. Kwa hiyo punguza malalamiko, usiwe mtu wa kulalamika. Jitahidi kufanya kazi kwa bidii, chapa kazi, punguza maneno, punguza malalamiko, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kama unakufa kesho, fanya kazi kama mtumwa ili baadaye uje uishi kama mfalme. Lakini ukiwa tu ni mtu wa kulalamika, wavivu wengi ndio wanapenda kulalamika, na wavivu wengi ndio huwa wanapata njaa za mapema. Yaani mvivu hataki kufanya kazi, lakini njaa yani ndio huwa zinakuja mapema. Jitahidi sana. Na wavivu wengi ndio wa roho, ndio watu wenye kulalamika, lalamika, lalamika, lalamika. Ukiona una dalili ya kuwa mlalamishi, unalalamika kitu kidogo umelalamika, kitu kidogo umelalamika, hauwezi kupambana mwenyewe. Utajiri sahau, hautakuja kufanikiwa kwa sababu ni mtu wa kulalamika mno, mtu wa kulalamika. Kwa mfano Waisraeli wakati wanatoka katika nchi ya utumwa, wakati wako jangwani, walikuwa ni watu wa kulalamika, wanamlalamikia Musa, oh Musa, umetuleta jangwani, kwani kule Misri kulikuwa hakuna makaburi? Makaburi kule mbona alikuwepo? Yaani umeona, yaani mtu mwenye mind za hali ya chini anataka kwamba afadhali angefia tu Misri, akazikwa tu kule kule Misri. Yaani ukiwa mlalamikaji, wakati mwingine your mind will be low. Yaani utakuwa ni mtu mwenye ufahamu wa kiwango cha chini. Na wakati mwingine tukikuona unalalamika tunabaki tunakushangaa, tunasema jamani, huyu mtu kapungukiwa. Eti kule kulikuwa na vitunguu swaumu, kulikuwa na nyama. Jitahidi kuacha malalamiko, jitahidi kufanya kile unachotakiwa kufanya kwa wakati sahihi na kwa bidii, utafanikiwa. Acha usingizi, acha uvivu, acha uzembe. Jitahidi kufanya vitu kwa wakati na usikate tamaa. Acha malalamiko, fanya kazi. Acha malalamiko, fanya kazi. Hii itakusaidia sana kuwa tajiri mkubwa. Jambo la sita, hutakiwi kuwa mtu wa kukata tamaa. Kati ya vitu ambavyo hautakiwi kuwa navyo, usiwe mtu wa kukata tamaa. Matajiri wengi ni watu wenye idea mbalimbali za biashara. Yaani yeye akikaa anakuwa anatamani kuwa na mawazo ya biashara. Anakaa, na ndio maana kuna watu wengine yeye ameshateka soko la biashara, maandazi anafanya yeye, hadi nazi anaweka kwenye packet anakuuzia wewe, anaweka yani kila siku anabuni biashara mpya. Anabuni, nisitaje majina ya watu hapa kwenye hii video, lakini kuna watu ambao wameshaweka hadi nazi kwenye kipati, anauza nazi, anauza mandazi, anauza ngano, anauza juisi, anauza sijui nini, ana televisheni, ana kila kitu, kila kitu. Anajitahidi kuwa na idea mpya kila siku. Anakuwa na idea mpya kila siku. Ni mtu ambaye hayuko tayari kukata tamaa muda wowote. Ni mtu ambaye anafanya kazi bila kukata tamaa. Ukiwa na roho ya kuanzisha jambo na kukata tamaa na kurudi nyuma, umeanzisha kitu mwanzoni akiendi vizuri, unakata tamaa, unarudi nyuma. Yaani ni mtu mwenye roho nyepesi, laini laini, hautafanikiwa. Unapotaka kuwa tajiri, unatakiwa uwe jasiri, unatakiwa usiogope, unatakiwa uwe jasiri wa kuingia kufanya kazi. Hata kama unaweza ukakuta threats, vitisho vingi katika soko la biashara unaofanya, usiogope, fanya kazi kwa bidii na usiogope, usiwe mtu wa kukata tamaa mapema. Ukiwa ni mtu ambaye umejijengea kwamba wewe ni mtu jasiri, kwamba utaweza na ukawa ni mbunifu kila siku, utafanikiwa sana, utafanikiwa sana. Jambo la saba, Hutakiwi kuwa mtu unayependa usingizi. Kwa taarifa yako, matajiri wengi huwa wanalala muda mchache. Matajiri wengi huwa wanalala muda mchache. Muda wa matajiri wa kulala ni mchache kuliko wa kufanya kazi. Wana muda mwingi sana wa kufanya kazi. Wewe kama uamini, amka tu ile saa 10, nenda barabarani, utaona magari ya bei kubwa ndo yanakimbizana kuwahi mjini. Magari ya bei ya gharama ndo yanakimbizana kuwahi mjini. Unaona maprado yanakimbizana kuwahi mjini. Wewe una bodaboda unaamka saa 3. Punguza muda wa kulala. Fanya kazi. Matajiri wanalala masaa machache. Kuna matajiri wanalala masaa 4. Kuna matajiri wanalala masaa 3. Wewe unalala masaa karibia 20, masaa 18 umelala. Hautafanikiwa. Jitahidi, jitahidi kuepuka usingizi. Jitahidi sana kuepuka usingizi. Kwenye Mithali, Daudi, mwandishi wa Daudi anazungumzia habari ya mtu mmoja aliyekuwa mvivu, aliyekuwa anapenda usingizi, na akaenda kutembelea shamba ambalo alikuwa amelilima, akakuta shamba limemea miiba, kuta alizokuwa ameziweka zimeanguka, na hapo akapata mambo ya kujifunza. Akaona kwamba huyu mtu mwenye ile shamba alikuwa ni mvivu, na akawa anasema moyoni mwake, bado kulala kidogo, bado kugeuka upande huu kidogo, na bado kugeuka upande huu kidogo. Anapenda usingizi. Ukipenda usingizi sana hautafanikiwa katika jambo lolote, iwe wewe ni mwanafunzi, iwe wewe ni mfanyabiashara, iwe katika jambo lolote, ukiwa ni mtu wa kupenda usingizi, usiyependa kujituma, hautafanikiwa. Jitahidi kufanya kazi kwa bidii. Matajiri wanalala masaa 3, 4 yanawatosha matajiri. Na hapo analala huko anaota ndoto za kufanikiwa. Anaota ndoto. Matajiri wengi hawaoti ndoto wanakimbizwa na majini. Wanaota ndoto amefungua kampuni, anaota ndoto amefungua hospitali, anaota ndoto anaenda kuanzisha biashara nchi nyingine. Sasa wewe kama unaota unakimbizwa na majini, bado uko mbali sana. Jambo la 8, jitahidi uione kesho yako kabla haijafika. Jitahidi uione kesho yako kabla haujafika. Matajiri wengi huwa wanaongozwa na mipango. Kuna strategic plans, mipango mikakati. Ili uweze kufanya vizuri katika jambo lolote, ni vizuri ukae chini, jiwekee mipango mikakati kwamba kwa mwaka huu ninatamani ikifikia mwezi wa 3 tarehe 1 mwezi wa 3 2024 niwe nimetekeleza jukumu hili. Ikifikia mwezi wa 5 tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2000 na ngapi niwe nimetekeleza jambo hili. Jiwekee strategic plans, weka na deadline ya malengo yako kwamba ikifikia kipindi hiki, ikifikia tarehe hii, mwezi huu niwe nimetekeleza jambo hili, na uyasimamie. Matajiri wengi wanafanya mambo kwa kuzingatia strategic plans, mipango mikakati. Usiende kama kipofu, usiende kama kipofu, usiende kama kipofu. Don't be blind, usiwe kipofu. Kuwa na mipango mikakati itakayokuongoza, na ukiwa na mipango mikakati itakusaidia kwamba usitoke nje ya malengo yako, usitoke nje ya malengo yako. Na unatakiwa uweke frame time kwamba tarehe hii mwezi huu nitakuwa nimekamilisha jambo hili, tarehe hii mwezi huu nitakuwa nimekamilisha jambo hili, tarehe hii mwezi huu natamani niwe nimefungua branch Mbeya, tarehe hii mwezi huu natamani niwe nimebuni bidhaa nyingine yenye ubora zaidi, tarehe hii mwezi huu natamani niwe nimeanzisha tena branch Kigoma. Uwe ni mtu unayetembea kwa mipango na maono, usiende kama kipofu, utafeli. Matajiri wengi wanaenda kwa mipango, wanakwenda kwa mikakati. Ukienda kwa mipango, ukienda kwa mikakati, utafanikiwa sana. Namba 9, jitahidi kuwa na watu sahihi wenye ndoto kama zako. Siku zote ukitaka kufanikiwa, jiambatanishe na watu waliofanikiwa.
Usiende kwa watu ambao hawana uwezo wa kukusaidia chochote kimawazo, kifikra, kiakili. Jitahidi uende kwa watu ambao wamefanikiwa, ndipo utafanikiwa, kwa sababu watu waliofanikiwa huwa hawajaribu kujadili maisha ya watu, wanajadili biashara zao na mipango yao. Watu ambao hawajafanikiwa kazi ni umbea tu, kusemana, kujadili maisha ya watu. Jitahidi uambatane na watu waliofanikiwa, mtakuwa ni watu wa kujadili mipango ya biashara na namna ya kufanikiwa. Jambo la 10, jitahidi kuzuia matumizi yasiyo ya lazima. Jitahidi kuzuia matumizi yasiyo ya lazima. Matajiri wengi wanazuia matumizi yasiyo ya lazima, wanatumia vitu vya mahitaji ya muhimu tu, na kwa sababu hiyo wanapata muda wa kujiwekea akiba. Jitahidi sana kuhakikisha kwamba unazuia matumizi yasiyo ya lazima ili uweze kufanikiwa. Haya ni mambo 10 ambayo nimetamani ujifunze siku ya leo. Naomba usisahau kusubscribe kwa sababu kusubscribe ni kuzuri.